Hii haukuwa mkutano tu wa kukutana tukazungumza tukamaliza kuzungumza tukaondoka. Sisi tutafuatilia kwa vitendo yale yote tuliyozungumza na maazimio yote tuliyopitisha. Na mimi nichukue nafasi kuwaombeni kwenda kuelimisha wafugaji na hata wadau wengine wa sekta ya mifugo. Tuelewe sekta ya mifugo tunakwenda kwenye mwelekeo mpya. Hatuwezi kuwa wale wale kwa sababu tunalazimishwa kubadilika sasa hivi kwa namna yoyote ile. Mazingira tuliyomo yanatulazimisha, mabadiliko ya tabia ya nchi yanatulazimisha, ongezeko la watu linatulazimisha kwamba lazima tubadili namna ya mfumo wa ufugaji wetu kwenye nchi yetu. Swala la hereni, tutaendelea kuboresha mwongozo uliopo. Ukikamilika, sisi kama ofisi tutashare pamoja na Waziri Mkuu na baadaye tutatangaziana yale ambayo tutakuwa tumekubaliana ili swala hili liweze kuendelea. Kama viongozi wetu wakuu watasema vinginevyo basi, lakini sisi tutaboresha mwongozo huu na kuufanya uwe bora zaidi na zoezi lenyewe liwe shirikishi zaidi, na likianza hakuna mtu atasema hatujui maana yake, sijui diwani hajui, sijui mwenyekiti wa kijiji hajui, sijui nani. Wote watakuwa wanafahamu swala hili na umuhimu wake. La mwisho, tumepiga marufuku uingizaji wa kuku kutoka nje ya nchi. Hapa wawekezaji upande wa kuku walikuwa wanalalamika hapa na kusema maneno, lakini ukweli ni kwamba tumesema uingizaji wa kuku hapa nchini wa vifaranga tumeuzuia ili kuwalindeni nyie. Sasa kuna maneno mengi yanapita, lakini ukweli ni kwamba serikali iko makini kulinda ajira za Watanzania na kulinda uwekezaji hapa nchini.
Nyama ya Tanzania tayari inajulikana kwa nchi za Arabu. Tulikuwa tuna soko la mpira juzi iliyokuwepo na tumepeleka nyama yetu kule nje. Wajirani wetu Kenya bado wanatuongoza wakati mifugo ni wa Tanzania. Ukienda kule nchi wanakwambia kwamba nyama ya Kenya ina ubora wa Tanzania, wakati sisi hapa tunajua kama viwanda nyama inayosindikwa Tanzania ina ubora hata mtu yote aliyokuwa Afrika. Ni kwamba tu mapangilio ambayo tuliokuwa tumeathari na hiyo mvua kuto kuwepo, sasa hivi ndio tunapata changamoto ya mifugo, lakini mifugo tuliokuwa nalo ni wazuri mno hadi tulipofikia, tusidanganyane, kwa sababu tumeenda tumepeleka mifugo kwenye nchi ya Saudi Arabia ambao tulikuwa tumefungiwa mwaka 15 au zaidi, bado hatuwezi kuridhisha soko. Ina maana soko la nyama ni kubwa mno. Kuna ishu lingine ambao sisi pia wawekezaji wakubwa tuna changamoto nacho. Tunachinja mifugo wa jike ambao kwa asilimia nyingi sana baada ya mwaka 5 au 10 kuanzia leo tutakuwa hatuna mifugo wa mbuzi au kondoo, kwa sababu kama tukichinja jike zote turuhusu ziende nje za nchi, hatutakuwa na uwezo wa kufuga tena, wa kuzalisha tena. Na cha mwisho pia kuna ishu ya ngozi. Sisi wafanyabiashara wa nyama hatuwezi kupeleka nyama yetu nje ya nchi kwa sababu kuna kodi ya asilimia 80 kwenye FOB ya ngozi samani. Na kwa sababu ni kwamba hiyo sheria iliwekwa kwa ajili ya viwanda vya ngozi Tanzania, lakini kwa hadi sasa ngozi zote tunazichoma moto na vina thamani kubwa mno. Lazima tupewe ruhusa ya kupeleka bila kodi ili tuweze kupata hela ya kuendesha uzalishaji na kuongeza bei kwenye kununua mifugo.
Nilikuwa ninafikiria labda tunafikiria kubadilisha aina ya teknolojia tunazozitumia. Pengine teknolojia tunazozitumia sasa hazitufikishi kule tunakotaka kwenda. Na kama tunataka kubadilika ni lazima tuanze kuadopt teknolojia nyingine mpya. Lakini kingine pia nilichokuwa ninakifikiria kwamba mabadiliko tunayatafuta, tunatafuta innovative solutions. Ni namna gani tunaweza tukabadilika na tukafanya hayo mabadiliko yakawa mabadiliko ya sekta vile vile. Na jambo jingine pia nilikuwa ninafikiria ni mabadiliko ya mifumo. Mifumo nayo isipobadilika, kama tunafikiria kubadilisha ng'ombe peke yake tukabakia na mifumo ile ile, bado kutakuwa na changamoto.